Agosti 15 mwaka 2024 jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza rasmi tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania. Uchaguzi huo umepangwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 mwaka 2024 kama sehemu ya mzunguko wa kawaida wa miaka mitano wa chaguzi za serikali za mitaa. Katika tangazo lake, Waziri Mchengerwa amesisitiza umuhimu wa uchaguzi huu katika kuimarisha demokrasia na ushirikiano wa wananchi katika ngazi za chini za utawala. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni fursa muhimu kwa wananchi kuchagua viongozi wanaowaamini kwa ajili ya kuongoza maendeleo katika mitaa yao. Uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa ulifanyika mwaka 2019 ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kilipata ushindi katika sehemu kubwa ya nchi. Vyama vya upinzani pia vinatarajiwa kushiriki kikamilifu zaidi katika uchaguzi ujao na tayari vimeshaanza maandalizi yao. Waziri Mchengerwa amewahimiza pia wananchi kujitokeza kwa wingi na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha wanachagua viongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya jamii zao. Pia amesisitiza umuhimu wa kufuata sheria na taratibu za uchaguzi ili kudumisha amani na utulivu wakati wa uchaguzi huo. Tanzania imekuwa na historia nzuri ya uchaguzi wa serikali za mitaa kila baada ya miaka mitano, na uchaguzi wa mwaka 2024 unatarajiwa kuwa na ushindani mkali, huku vyama mbalimbali vikijipanga kuwania nafasi za uongozi katika ngazi za mitaa.
Mojawapo ya madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Aidha, sheria za serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura namba 287 na serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288 zinaelekeza kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo ni kuzifanya serikali za mitaa ziongozwe kidemokrasia. Viongozi wanaochaguliwa katika ngazi hizi ni wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji, wenye viti wa mitaa, wajumbe wa kamati za mitaa na wenye viti wa vitongoji. Uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 10 kwa kutumia fomu iliyoainishwa katika jedwali la kwanza la kanuni hizi katika majengo ya umma, na pale ambapo hakuna jengo la umma, uandikishaji utafanyika kwenye sehemu ambayo msimamizi msaidizi wa uchaguzi atakuwa amekubaliana na viongozi wa vyama vya siasa. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi husika siku 19 kabla ya tarehe ya uchaguzi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Pingamizi kuhusu uteuzi. Mgombea au mtu aliyeomba kuteuliwa anaweza kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa mgombea. Pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi husika. Kampeni za uchaguzi zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Aidha, kanuni zinaelekeza kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi kitawasilisha ratiba ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi si chini ya siku 7 kabla ya kuanza kwa kampeni. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ibara ya 4 fasili ya kwanza mpaka fasili ya tatu, matangazo ya serikali namba 571, 572, 573 na 574 ya mwaka 2024, ninautangazia umma wa Tanzania, ninawatangazia viongozi wa vyama, ninawatangazia vyama mbalimbali vya siasa kote nchini vyenye usajili wa kudumu kuwa tarehe 27 Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.